Ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021, natumai hujambo mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Karibu katika taarifa yetu ya habari kwa wakati huu. Kama kawaida, tutakuwa na habari za kitaifa, za kimataifa, habari za biashara na uchumi, bila kukosa michezo na burudani. Nitayosomea taarifa ya habari, jina langu naitwa Mgeni Ali, sambamba na mkalimani wa lugha ya alama anaitwa Abdallah Omar. Kwanza naanza na muktasari wa habari hizi. Watanzania hawana budi kuongeza bidii ili kuona lugha ya Kiswahili inaendelea kuimarika kimataifa. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imeshauriwa kazi za uzibaji wa mashimo katika barabara mbalimbali zifanyike wakati wa usiku ili kuondosha msongamano. Yaliyojiri kimataifa, umati wa Marekani umehudhuria kuapishwa Rais Joe Biden mjini Washington, Marekani. Biashara na uchumi, wafanyabiashara wa soko la samaki Malindi wametakiwa kuwa wastahamilivu wakisubiri kupatiwa ufumbuzi wa matatizo yao. Hatimaye michezo na burudani, wadau wa soka nchini wametoa maoni yao katika kuimarisha timu ya Taifa Stars kufikia kimataifa. Habari kamili. Dodoma. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Watanzania hawana budi kuongeza bidii na mikakati ya muda mfupi na muda mrefu katika kuona lugha ya Kiswahili inaendelea kuwa kimbilio la watumiaji kitaifa, kikanda na kimataifa. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana na taasisi zote kuhakikisha lugha ya Kiswahili inaendelea tena kwa kasi kubwa sana.
Akiyafunga maadhimisho ya siku ya Kiswahili mwaka huu katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma, Mheshimiwa Hemed Suleiman alisema Kiswahili ni bidhaa inayouzika sokoni na tayari imeanza kutumika katika taasisi za kimataifa ikiwemo ile ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi ya Mataifa ya Kusini mwa Bara la Afrika SADC. Amesema hadhi iliyofikia lugha hiyo hivi sasa imefungua milango kwa wataalamu wa Kiswahili kufaidika kutokana na fursa zinazopatikana kwenye maeneo ya ukalimani, tafsiri, uandishi wa vitabu, uhariri na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alisisitiza umuhimu wa kuendelea kuimarisha zaidi uchumi wa taifa unaokwenda sambamba na uuzaji wa bidhaa ya Kiswahili ambayo mataifa mengine hushawishika kuipenda kutokana na kasi ya ukuaji wa uchumi huo.
Uzoefu unaonesha nchi yenye uchumi mkubwa lugha yake hupendwa na mataifa mengi duniani. Hivi sasa tunashuhudia mataifa mengi yanafungua vituo vya kufundishia Kichina kutokana na nchi hizo kuwa na haja ya kufanya biashara na China. Hali haikuwa hivyo miaka 20 iliyopita.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutunukiwa nishani ya juu ya Shaban Robert, nishani iliyopokelewa kwa niaba yake na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Abdallah Ulega kutokana na mchango wake mkubwa katika kukiendeleza Kiswahili tokea alipoingia madarakani mnamo mwaka 2015. Mapema akitoa taarifa ya uamuzi wa Baraza la Kiswahili Tanzania kumtunuku tuzo ya Shaban Robert, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutokana na msimamo wake wa kukiendeleza Kiswahili, mwenyekiti wa bodi ya baraza hilo Dr. Method Samuel alisema vigezo maalum vimewekwa ili kumbaini mtu anayestahiki kupata nishani hiyo. Amesema rakba yake kubwa Dr. John Pombe Magufuli katika utashi wa kisiasa kwenye harakati zake za kukieneza Kiswahili ulikuwa mkubwa ulioambatana na juhudi za taasisi husika zilizozaa matunda ya upatikanaji wa kanuni za uendeshaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Katika hafla hiyo ya ufungaji wa maadhimisho ya siku ya Kiswahili, tuzo na vyeti mbalimbali vilitolewa kwa washirika wa lugha ya Kiswahili vikiwemo vyombo vya habari vya radio, TV na magazeti. Wengine ni wanafunzi wa skuli za sekondari, vyuo vikuu, wahadhiri wa vyuo vya elimu ya juu pamoja na taasisi zilizosaidia kufanikisha maadhimisho hayo. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Asante Othman Hamis kwa taarifa hiyo. Zanzibar.
Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imeshauriwa kazi za uzibaji wa mashimo katika barabara mbalimbali zifanyike wakati wa usiku ili kuondosha msongamano wakati wa kwenda na kurudi kazini. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati, Mheshimiwa Pani Abdallah akizungumza baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa kazi katika mamlaka ya wakala wa barabara Zanzibar, amesema ni vyema kazi hizo zikafanywa wakati wa usiku kutokana na muda wa mchana kuwa na pirika nyingi za watumiaji wa barabara. Amefahamisha kuwa wizara kupitia wakala huo iandae mpango maalum wa kuweka alama za uhifadhi wa njia kabla ya ujenzi ili kuepusha uvamizi wa maeneo hayo unaofanywa na wananchi kwa makusudi.
Lakini utakuta mnapotengeneza kutia viraka, yani hiyo junction inakuwa kubwa, nakwambia watu wanaokwenda hawaendi. Na tuangalie na huo utendaji wetu wa kasi kwa hivi sasa tunavyotaka kwenda. Wewe mfanyakazi unakwenda kazini umekuta panatiwa kiraka mahala, basi masaa yatakukatikia hapo. Mimi nasema tungelitafuta mbadala tunapokuwa na ujenzi ule wa barabara za matengenezo, labda pengine tungetumia muda wa usiku tukaeka kwa wafanyakazi wetu wa hili, labda tubadilishe nyakati.
Kaimu mkurugenzi wa wakala wa barabara Faudhia Haji Sinde amesema wakala ina jukumu la kujenga barabara mpya, kutunza na kusimamia barabara zote zilizojengwa.
Jukumu la kwanza ni kujenga barabara mpya na kutunza na kusimamia mtandao wa barabara zilizojengwa, kusimamia wakandarasi wanaojenga barabara, kutayarisha na kutekeleza mpango kazi wa muda mfupi na muda mrefu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano Mustafa Aboud Jumbe amesema tatizo kubwa linalozikumba barabara nyingi mpaka kufanya mashimo ni ukosefu elimu kwa watumiaji.
Kwa sababu sumu kubwa ya barabara ni maji na mafuta. Sasa zinazuia maji kutoka, utakuta hazina michirizi pembeni na maji ya mvua yanatuama, yanakaa kwa masaa alafu yanaondoka au yanakauka. Lakini la tatu ni ongezeko la matumizi.
Shukran Amina Omar kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, moja kwa moja wilaya ya Kaskazini tunakutana na taarifa ya Masudi Juma inasema mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa Mheshimiwa Seif Sharif Hamadi amewasisitiza viongozi wa chama hicho kufanya kazi kwa bidii kwa lengo la kuimarisha chama chao. Mwandishi wetu anaripoti.
Akizungumza katika kikao cha wanachama wa ACT Wazalendo mkoa wa Kaskazini A na B kichama Shangani Mkokotoni, amesema ni lazima viongozi wa ngazi za juu kuwawajibisha viongozi wa ngazi ya majimbo na matawi kwa lengo la kuona kila mtu anafanya kazi kwa nafasi yake, jambo litakalosaidia kuimarika chama chao. Amewaasa viongozi wa chama kuwa na utaratibu wa vikao vya kupanga mikakati ya chama chao pamoja na kuitumia katiba katika kutoa maamuzi yao.
Kubwa ni sisi ambao tupo tufanye kazi, na ngazi za juu ziwajibishe ngazi za chini, ili kila mmoja afanye kazi, kila mmoja afanye kazi. Nimeomba viongozi wateremke, na hivi katibu mkuu kishawaambia ana program, viongozi watakuja, lakini hawaji kucheza na kuimba, wanakuja kukagua kazi zenu, wanakuja kukagua kazi zenu. Na yule ambaye ataonekana hatoshi, basi tutamuomba tu kwa heshima zote akae upande, akae mwenzake.
Akitoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali, Mheshimiwa Seif Sharif ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amewataka wanachama kuwa na imani na serikali ya umoja wa kitaifa iliyopo madarakani ambayo ina lengo la kuunganisha Wazanzibari. Naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Nasor Ahmed Mazrui amesema katika kuhakikisha watendaji wanafanya kazi kwa weledi, chama kitaandaa mafunzo maalumu kuweza kujua maana halisi ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kuzidisha ufanisi katika kazi zao.
Tumeshatayarisha tayari mtaala. Bwana Hassan Jani ndiyo mkuu wa kitengo cha mafunzo na utafiti wa chama chetu, ameshaandaa mpango huo. Kuna mafunzo kwanza ya utendaji kazi ya kawaida, lakini kuna mafunzo.
Kuhusu suala la GNU, yani serikali ya taifa, tumeona kuwa viongozi wetu wengi bado hawajaelewa nini hasa misingi na taratibu za serikali ya umoja wa kitaifa.
Baadhi ya wanachama waliohudhuria katika kikao hicho wamehimiza ushirikiano kwa wananchi wote ili kuongeza kasi ya maendeleo. Nikiripoti mimi ni Masud Juma wa ZBC.
Zanzibar. Utumiaji mbaya wa madaraka kwa baadhi ya viongozi ndani ya serikali ndiyo chanzo cha kuibuka kwa migogoro mingi ya ardhi katika maeneo mbalimbali nchini. Mwandishi wetu Mbwana Abdullah na taarifa ifuatayo.
Wakizungumza katika kikao cha kutatua migogoro ya ardhi kilichoitishwa na Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi huko Shakani, wananchi wa shehia hiyo wamesema migogoro mingi katika shehia hiyo imesababishwa na viongozi waliokuwa na madaraka serikalini pamoja na washehia.
Mheshimiwa Atibu yule pale, Atibu katibu, alikuwa katibu wa tawi la Shakani. Yule pale ndo catalyst namba 1 Shakani, anasababisha migogoro yote Shakani mnaiona. Yule pale.
Tumetoa maeneo yetu kwa nyote, naona kama ni viongozi mnaona, kuanzia kwa Mheshimiwa Salmini Amour mpaka unafika Buyu. Maeneo yale ni ya watu binafsi, si ya serikali. Ingawa tunaambiwa neno, kuna neno linalosemwa kwa kuwa ardhi ni mali ya serikali, hatukatai, lakini hao wazee wetu walinunua nyuanda zile wakaziimarisha.
Hilo shamba lina mgogoro mkubwa ajabu, muliwekea akilini na mwenyewe yupo anatizama ugomvi wa fisi.
Aidha, Mheshimiwa Waziri huyo ameitisha kikao cha kutatua mgogoro uliodumu kwa miaka mingi unaohusisha pande mbili baina ya wananchi wa Pete na Umoja wa Uwemajo, ambao wamesema wapo tayari kufahamiana na kufanya marekebisho ya mipaka ambayo inaonekana kwenda tofauti na makubaliano ya awali.
Mimi nashangaa mpaka watu wa Pete wanafika Jozani kuvamia masuala ya wana Jozani, lakini wana Jozani maskini wamekaa tu wanawatizama. Huku kote kumeshauzwa, huku kesho watakuuza.
Kwa nini hawakai pamoja hawa ili hii hati ikatoka kwa amani?
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka wananchi hao kuwa na subira katika kutafuta suluhisho la migogoro hiyo na kuahidi kuunda kamati maalum ambazo zitaweza kufuatilia kwa kina na kuipatia ufumbuzi.
Kwa sababu kuna watu wana nyaraka lakini ni za kufoji. Kwa hiyo tutahakiki, je, nyaraka ndio au sio? Kwa hiyo tunakuamini kila mmoja wetu aweke kopi zake na inshallah tutazifanyia kazi zote na kila mmoja atapata haki yake kama ambavyo anastahili.
Nikiripoti Mbwana Abdallah, ZBC.
Asante sana Mbwana Abdallah kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo moja kwa moja, kamati ya mawasiliano ya ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi imefanya ziara katika mamlaka ya usafiri baharini na shirika la meli Zanzibar ili kuona utendaji kazi katika taasisi hizo. Hamid Omar na taarifa ifuatayo.
Wakiwasilisha taarifa utekelezaji wa bajeti kwa nyakati tofauti, msaidizi mkurugenzi mamlaka ya usafiri baharini Zaid Taufik na mkurugenzi mtendaji wa shirika la meli Zanzibar Sheha Ahmed Mohamed wamesema uhaba wa wataalamu na kutotambulika mifumo ya mishahara kwa mabaharia serikalini ni miongoni mwa changamoto zinazorudisha nyuma utendaji wa kazi katika taasisi zao.
Kuwepo na mfumo wa mishahara ya ubaharia na kutotambulika katika taasisi za kiutumishi za serikali na kuchelewa kukamilika kwa matengenezo ya meli ya MV Maendeleo, jambo ambalo linapelekea shirika kuongeza madeni kuongezeka.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi amesema uimarishaji wa mawasiliano kati ya mamlaka na serikali kuu, uboreshaji wa maslahi kwa wafanyakazi na utoaji wa taaluma itapelekea ufanisi katika mashirika hayo.
Kwa hivyo kuna haja ya hawa kukaa baina ya wao ZMA, ZURA ambayo ndio msimamizi regulator, na watu wa mazingira wakakubaliana kile kinachotakiwa kufanya. Nitatoa ufafanuzi huo kwenye swali hili.
Nao wajumbe wa kamati hizo wamezitaka mamlaka kusimamia mazingira baharini kutochafuliwa na kuongeza bidii ya kusajili boti ambazo hazikufanyiwa usajili ili kuimarisha usalama kwa watumiaji wa vyombo hivyo. Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Hamidi, asante kwa taarifa hiyo. Wilaya ya Magharibi A, wakulima wa bonde la Kirindunda Bumbwisudi pamoja na uongozi wa baraza la manispaa Magharibi A wamekabidhiwa barabara yenye urefu wa kilomita 1.5 ya kiwango cha kifusi na mkandarasi kutoka kampuni ya Trident Limited. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Akitoa taarifa ya awali ya uendelezaji wa miundombinu ya umwagiliaji maji katika bonde la Kirindunda Bumbwisudi, Mhandisi Joha Salum Mohamed amesema matengenezo hayo yamehusisha uwekaji wa kalvati ambazo zinapita maji mengi kuelekea upande wa pili wa barabara. Msaidizi mkurugenzi masuala ya kilimo, maliasili na mazingira, Baraza la Manispaa ya Magharibi A, Hassan Juma Saleh amewatoa wasiwasi wakulima na wananchi kwa wakandarasi watakuwepo kwa kipindi cha miezi 6 kwa uangalizi.
Lengo leo kwamba mradi umemalizika na tukabidhiwe wizara pamoja na halmashauri kama ni watekelezaji, kama ni baadaye kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli hizi za umwagiliaji maji katika bonde hili. Tutakabidhiwa mradi huu na tutasikiza ndugu wananchi, tutasikiza Mheshimiwa Sheha, yeye ndio kiongozi wetu katika sheha hii, lakini tutasikiza viongozi wa wakulima ambao tuko hapa na wakulima wenyewe jinsi walivyopokea mradi huu na mengine ambayo wataka kutuambia sisi kama wizara, kama halmashauri katika swala zima la uendelezaji wa umwagiliaji maji katika bonde hili la Kirindunda.
Sheha wa shehia Bumbwisudi amewaomba wananchi kuendelea kutoa mashirikiano na kuhakikisha mradi unalindwa kwa nguvu zote. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Mkoa wa Mjini Magharibi. Mkoa wa Mjini Magharibi umeagiza kutafutwa muingizaji wa gari za manispaa zilizoletwa kwa ajili ya shughuli za usafi kwa kukosa ubora na hazilingani na gharama za ununuzi. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Mustafa Idrisa Kitwana ametoa agizo hilo alipofanya ziara katika shehia ya Ushauri Moyo Santana kuangalia gari 6 kati ya 17 za kufanyia usafi katika manispaa ya Mjini zilizowekwa katika mradi wa ZUSP. Amesema gari hizo zimewekwa katika eneo hilo zaidi ya miezi 6 na inaashiria kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria.
Maana yake uhalali wa kuwepo kwa gari hizi na kupokewa na manispaa hazikuwa halali, na kwa tafsiri hiyo gari hizi tuna mashaka kuwa kupitia mradi wa ZUSP huenda nazo zikawa zimechakachuliwa.
Naibu Kamishna wa TRA Zanzibar Mcha Haji Mcha amesema gari hizo wamezikabidhi kwa mamlaka ya bandari kisheria ili kuzipiga mnada au kuzitoa kwa taasisi nyingine za serikali kutokana na manispaa ya Mjini imezikataa kwa madai kwamba hazina ubora.
Sisi haya magari tupeyaona yamekaa muda mrefu bandarini. Wenzetu wa bandari wakatukabidhi kwa sababu ndio utaratibu. Wametukabidhi tarehe 2 Disemba kwa ajili ya taratibu za kufanya mnada.
Kaimu mkurugenzi manispaa ya Mjini Suleiman Mohamed Rashid na mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka wamesema watahakikisha wanampata mtu aliyoingia mkataba na kuleta gari hizo.
Kwa masikitiko makubwa tuliweza kupata gari 6 ambazo hazikuwa na kiwango ambacho tuliainisha ndani ya tenda yetu.
Kwamba tumtafute supplier huyu, tumjue ni nani ili tuweze kushughulika naye. Nataka nikuhakikishieni supplier huyu ndani ya masaa 24 tutakuwa tumemtia mkononi. Tutakuwa tumejua magari haya ameyatoa wapi, kwa nini ameidanganya serikali kiasi hiki.
Nikiripoti Mwanaheri Maulid, ZBC.
Asante Mwanaheri Maulid kwa taarifa hiyo. Zanzibar. Mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Wawakilishi ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu kitaifa, Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh amewaomba wakandarasi na wasimamizi wa majengo mapya ya serikali kuhakikisha yanazingatia viwango ili kuepuka hasara kwa serikali kuu. Faida Kirumbi na taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika ziara ya kuzitembelea idara mbalimbali ikiwemo kuangalia maendeleo ya ujenzi wa Mahakama Kuu Tunguu, amesema serikali inajenga majengo ya kisasa ili kuendana mabadiliko ili yaweze kutoa huduma bora na mazingira mazuri.
Leo hapa tumeambiwa majumba hili ni zuri, yale yana viwango vyote. Kwa hiyo tunawashukuru sana wakandarasi kwa kutujengea jengo lenye viwango, lakini pia tunawashukuru consultant ambao wale washauri waelekezi kwa kusimamia kazi hii kwa ufanisi na vizuri zaidi.
Mhandisi wa Mahakama Kuu Musa Ali Hamadi amesema uchelewaji wa ujenzi wa mahakama hiyo unatokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa mchanga na uchelewaji wa vifaa kutoka nje ya nchi vinavyohitajika katika ujenzi huo.
Changamoto kubwa ambayo iliathiri maendeleo ya mradi kwa kiasi kikubwa Kima cha mchanga kilichokuwa kinatolewa kwa kila kibali ni kidogo sana ikilinganishwa na mahitaji halisi, ambapo mchanga uliruhusiwa kwa kila kibali ni wastani wa tani 100 mpaka 150, ambazo ni tripu 10 mpaka tripu 15 kwa kibali kimoja.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar, ndugu Salum Suleiman Salum, amesema kuna mrundikano mkubwa wa kumbukumbu kunakoashiria upotevu kutokana na ukosefu wa vituo vya kuhifadhia Unguja na Pemba.
Vile vile kuna mrundikano mkubwa wa kumbukumbu katika taasisi za umma Unguja na Pemba. Hali hiyo inachangiwa kwa kiasi kikubwa na kwamba hapa Zanzibar hivi sasa hatuna kituo cha kuhifadhia kumbukumbu. Kwa hivyo, pamoja na maelekezo na miongozo ambayo inatolewa na Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu, tatizo hili litaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Utatuzi wake ni lazima kujengwe National Record Center, itaweza kusaidia kupunguza ule mrundikano wa kumbukumbu zilizokuwepo kule zikahifadhiwa kwenye kituo hicho.
Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, Sheikh Abdallah Talibu, amesema ufinyu wa bajeti na uhaba wa wafanyakazi katika utoaji wa huduma kwa jamii unasababisha masuala mengi kutotekelezeka kama ilivyopangwa. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.
Asante Faida Kirumbi kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, moja kwa moja kisiwani Pemba, ambapo madaktari bingwa wa macho kutoka shirika la Mobile Eyes Dar es Salaam ikiongozwa na Dr. Jafar Majala imeweka kambi ya siku 2 kisiwani Pemba kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu ya macho kwa wananchi. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na kiongozi wa timu hiyo Daktari Jafar Majala wakati akizungumza na wananchi waliojitokeza kupatiwa huduma hiyo. Amesema matibabu hayo yamelenga kuwasaidia wananchi wenye matatizo mbalimbali ya macho kisiwani humo, ikiwa ni mwendelezo wa utoaji wa huduma hiyo. Hivyo amewataka wananchi kisiwani Pemba na maeneo mengine kujitokeza ili kuweza kupatiwa matibabu, kwani huduma hiyo inatolewa bure bila malipo yoyote.
Tumekuwa tukifanya huduma za macho kwa watu wenye matatizo ya macho. Tumekuwa tukifanya operesheni za watoto wa macho bure kabisa. Huduma hii imewahusu watu wote wa kutoka sehemu zote za hapa Pemba na hata wengine kama wako wanaotoka nje ya Pemba, lakini wanakaribishwa. Huduma hii ni ya bure kabisa na itakuwa ni huduma endelevu. Naomba tutoe wito kwa jamii ya Wete na Pemba kwa ujumla, especially hata Tanzania nzima, atakayeweza kuja Pemba aje. Tutakuwa tuna kambi nyingine kubwa hapo mwezi wa 3 inshallah. Watu wajitokeze, huduma hizi zitakuwa ni za bure kabisa. Watu wanatakiwa wahamasike, jamii inatakiwa ihamasike kuja kupata huduma hizi.
Aidha, amefahamisha kuwa kesi za matatizo ya macho zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku, hivyo jamii inapaswa kuchukua tahadhari sambamba na kufika hospitali kwa wakati mara wanapohisi dalili za matatizo ya macho. Nao baadhi ya wagonjwa waliofika kupata matibabu hayo wameshukuru timu hiyo ya madaktari kwa kupata matibabu hayo bila malipo na kuwataka wananchi wengine kuweza kujitokeza ili kuweza kupata huduma hiyo.
Hapa kwa ajili ya matibabu ya macho ya bure. Na matibabu yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hivyo nawashauri ndugu zangu waliokuwa hawajafanyiwa waje kufanyiwa matibabu.
Zaidi ya wagonjwa 40 wamefanyiwa matibabu mbalimbali ya macho na madaktari hao. Khalfan Khatibu.
Mkoa wa Kaskazini Unguja, wakandarasi wanaosimamia uvunaji wa miwa katika kiwanda cha sukari Mahonda wametakiwa kuhakikisha wanatoa stahiki za wafanyakazi katika mashamba ya miwa kama sheria inavyoeleza ili wafanyakazi hao wanufaike na ajira zao. Mwandishi wetu Hadia Kombo ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na wafanyakazi pamoja na uongozi wa kiwanda hicho, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema wafanyakazi wote kwenye kiwanda hicho ni raia wa Tanzania, hivyo serikali zote mbili hazipendi kuona raia wake wananyanyaswa kwa maslahi ya wachache.
Wote wana familia yao na familia zao zinawategemea, awe ameoa awe ameolewa awe ana wazazi au walezi, wanamtegemea afanye hiyo kazi, halafu mwisho wa siku arudi aje aende akahudumie kama ulivyo wewe.
Wafanyakazi wa kiwanda hicho wamesema wanafanyishwa kazi bila ya mkataba, kucheleweshwa kwa malipo ya kazi zao pamoja na kukosa usalama wa afya zao wakiwa kazini.
Malalamiko yetu makubwa, kwanza tunapewa kazi chini ya uwezo wetu, na kule bondeni katika sio wakotezaji hakuna mfanyakazi hata huyu mmoja mwenye mkataba, wote ni vibarua. Sasa ikiwa ni kazi ya muhimu kama sisi tunaingiza Pato katika serikali, kwa sababu nasikia sukari yetu ni nzuri, inasifika duniani. Kwa nini sasa hatupewi mikataba?
Tunafanya kazi sehemu ngumu, na kama hususan kama sasa wakati wa kaskazini huu, nikataka uje kule uje ushuhudie mwenyewe wakati wa kaskazini huu. Haya macho hayaoni vumbi, yani vumbi tupu. Kabisa. Hatuna kifaa hata kimoja cha kufanyia kazi.
Hata hivyo, wakandarasi wa kiwanda hicho wamekiri kuchelewa kwa malipo ya wafanyakazi hao kwa baadhi ya siku kutokana na kuchelewa kufika kwa miwa katika kiwanda cha Mahonda.
Inatokezea mara nyingine kwamba pesa kuchelewa kama wiki moja, pesa za wiki mbili, pesa za wiki mbili, na pesa za wiki mbili pamoja. Kwa mfano wiki hii ikatoka wiki ijayo. Ni pesa tulioahidi kwamba tutawalipa na ni wiki ya tatu ya tarehe 21 kwa 22. Kwa tarehe 21 tunafunga, tarehe 22 pesa ikatoka, pesa zao tukalipa zote.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.
Hadia, asante kwa taarifa hiyo. Zanzibar. Madereva na waendesha bodaboda wa njia ya Fuoni Jitimai na Fuoni Kitongani wameiomba serikali kuwatengenezea barabara yao kwa kiwango cha lami ili kuondokana na kero ya muda mrefu ambayo inaleta usumbufu katika harakati zao za maisha. Mwandishi wetu anaripoti.
Ituangalie kwa jicho kubwa, sio dogo, kubwa, kuhusu hii njia, kwa sababu ikinyesha mvua kidogo tu gari zinakunywa maji na sisi tunashindwa kuleta gari.
Akizungumza na ZBC, madereva hao wamesema barabara hiyo yenye fusi imekuwa ni kero hasa kipindi cha mvua zinaponyesha na hurejesha nyuma maendeleo ya wananchi wanaotumia barabara hiyo.
Hawa wabunge wetu watusikilize. Wabunge watengezi barabara, wanatuahidi lakini hayafanyiki. Muhimu ndo tunaliomba hilo, changamoto yetu barabara.
Wananchi hao wamesema barabara hiyo itakapojengwa itarahisisha harakati mbalimbali za maendeleo ambapo kwa sasa hazijafika kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Kama watoto tuliokuwa wale mayatima. Karibuni tuna muongo mmoja uliopita, miaka 5, waheshimiwa wetu ni wale wale, wamerudi wale wale, sura hazijabadilika. Walitupa ahadi nzuri, lakini mwisho wake tunaambulia kifusi na kukokozolewa.
Nimeharibu mimba watoto mapacha, nimetoka jana Mnazi Mmoja kwa sababu ya barabara hii mashimo, ukenda tumbo lote linacheza. Kwa hiyo tunachokiomba, mtutengezee barabara, msijijali nyinyi, mtujali na sisi wananchi wenu ambao tunawapigia kura. Mnapokuja huku mikono nyuma, mkishapata mikono yenu mnaiweka mbele, mnatusahau sisi, mnawakumbuka wenzenu.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, ndugu Ali Abdullah Natepe, amewataka wananchi hao kuwa na subra na kuhakikisha watashirikiana na viongozi wa jimbo ili kutengeneza njia hizo. Aidha, amesema manispaa ina jukumu la kuhakiki barabara zote za ndani na kuzifanyia matengenezo ili ziwe zenye kiwango na hadhi.
Maini yangu mbali hizo ambazo tumeanza, basi tutaongeza kasi zaidi kuona tunazifanyia matengenezo. Wananchi wavumilivu kidogo katika kukamilisha hili, lakini nao vile vile basi kwa mmoja mmoja au kikundi wanapopata fursa, nafasi ya kuona wanaweza kuchangia au mchango wao katika kuzitunza njia hizi, basi na sisi tuko tayari, tunapokea na tutashirikiana nao.
Haji Hamis, ZBC.
Asante Haji Hamis kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kwa taarifa hiyo ya mwanahabari wetu Haji Hamis imetukamilishia habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi nitarudi kuendelea na taarifa ya habari kwa habari za kimataifa. Usiondoke, baki nasi.
Hilo halina shaka, kwa sababu ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu wako katika taasisi mbalimbali, lakini tukubaliane na moja tu kwamba tutahakikisha haki inatendeka, hatutomwonea mtu yoyote.
Ni.